Tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 2024, Benjamin Mkapa itapokea mchezo wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Hilal Omdurman kutoka Sudan, Young Africans wao kutoka Dar es Salaam Tanzania.
Mm. Mm.
Yanga ndio wenyeji wa huo mchezo saa 10. Kitawaka kweli kweli. Hiyo ndiyo inaitwa asiye na mwana aeleke jiwe. Hayawi hayawi sasa yamekuwa, ndivyo ambavyo watu wa pwani tunaita hiyo. Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Listen MURO, nyinyi watu wa kaskazini hatujajua mtahitaji, lakini ni game kubwa, game ngumu mno kwa timu zote mbili.
Mm. Mm.
Nimemnukuu pia mwalimu wa Al Hilal Omdurman Ibenge amezungumzwa kwa undani zaidi, anasema ipo kazi kidogo ya kufanya kwa sababu alibaki na wachezaji 13 pekee kwenye kambi, lakini mpaka anakuja Tanzania alikuwa pia ana changamoto nyingine, si ya wachezaji tu 13 kubaki nao, kwa sababu waliobakia wote walikuwa kwenye timu zao za taifa.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Yanga hii pia imebadilika kwa sababu walikuwa wanasoma namna ambavyo mwalimu Gamondi anaichezesha timu yake, lakini sasa wanakwenda kukutana na mwalimu mpya.
Yes. Mm. Kabisa. Yeah.
Amekiri kutakuwa na ugumu, lakini wao wanaingia Benjamin Mkapa kwa matokeo ya ushindi tu, ndivyo ambavyo amezungumza.
Yes. Naam. Umesema watu wa pwani mnasema asiye na mwana, asiye na macho abandike gololi.
Aeleke jiwe. Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Sasa watu wa kaskazini, sisi Waitaliano wa kaskazini tunasema o mangiari questa finestra, o mangiari questa minestra.
Ndio. Ndio.
Ah.
Tafsiri yake ala, ndo asiye na mwana eleke jiwe.
Ndio hiyo uliyopiga hiyo wewe. Ah. Ehe.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
O mangiari questa finestra, o mangiari questa minestra.
Sawa, Gadlisen MURO, hapa kuna stori nyingi sana.
Aha.
Tukitazama pia kuna visasi kati ya Young Africans na Al Hilal, lakini nyakati hizi nataka tuangalie trending ya Young Africans kwenye hatua hii ya makundi, namna ambavyo wana struggle, wanapambana na wanasonga kwenye hatua inayofuata hasa ya robo finali kwenye mashindano ambayo wameshiriki ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho.
Kabisa. Aha. Mm. Kabisa, yeah. Yes. Mm. Yes.
Karibu.
Asante sana Cisco. Nafikiri umemzungumza hapo The Blue Lions, Simba wa Blue hao wanajiita, Al Hilal Omdurman.
Yes. Yes.
Wapo TP Englebert Mazembe, Lekobo, Badi Angwenas, lakini wapo Mouloudia Club Aja aka MC Aja.
MC Arjan.
Wataalamu wa jezi yao ni kijani nyekundu, sio?
Yes. Yeah.
Ina kijani nyekundu na nyeupe nafikiri.
Ndio.
Nafikiri kwa sababu ni msimu wa tatu mtawalia, Young Africans inacheza hatua ya makundi ya michuano ya CAF yoyote ile bila kujalisha ni shirikisho ama Champions League.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wakati na wenyewe wanapambana kutengeneza rekodi yao bora kama ambayo Simba wamekuwa nao katika misimu 7 wakicheza hatua ya makundi mara 4, amini mara 6, hasa mara 2 zikiwa shirikisho, mara 4 zikiwa ni Champions League.
Ndio.
Young Africans wao wanakwenda kwa mara ya tatu zikiwa 2 za Champions League, moja ya shirikisho ambayo ile ilikuwa ni blockbuster.
Okay.
Kwa nini ilikuwa ni blockbuster?
Yes.
Ni kwa sababu haikuwa tu makundi ya shirikisho. Wajomba walitwanga mguu wao wa mwisho ulikwenda kutua kwenye fainali kama unakumbuka vema.
Okay.
Lakini bahati nzuri imekuwa ni trendi ambayo ilikuwa na makocha wawili wenye taswira mbili tofauti.
Yeah.
Ya msimu uliopita Miguel Angel Gamondi ambao ameachana nao hivi karibuni, lakini Nasreddine Mohamed Nabi ambaye waliachana naye mapema tu misimu kadhaa imepita.
Yes. Yeah.
Sasa yuko Amakhosi Kaizer Chiefs. Msimu wa 22-23 ndio msimu ambao tunasema Yanga walianza ku unlock, walianza kufungua zile njia ambazo labda zilionekana ngumu, sio tu kucheza makundi walau kucheza na hatua ya mtoano.
Okay.
Ni msimu ambao walicheza hatua ya makundi kwa kumuondoa Club Africain kutoka nchini Tunisia. Lakini kundi lao kama unakumbuka vema walikuwa wao Young Africans, Union Sportive Monastirien ama US Monastir kutoka Tunisia.
Yes.
Bila shaka unakumbuka TP Englebert Mazembe walikuwemo, bila kumsahau Athletic Club Real de Bamako ama AC Real de Bamako kutoka Mali.
Yeah.
Ni msimu ambao Yanga si tu kwamba alikuwa na mafanikio kucheza hatua ya fainali, alikuwa na mafanikio pia ndani ya kwenye kundi lake, kwa sababu aliingia kwenye hatua ya makundi na kuongoza kundi lenyewe.
Ndio.
Utakumbuka yeye ndo alikuwa wa kwanza akiwa na pointi 13, Alifungana na US Monastir, wote walikuwa na pointi 13, lakini Young Africans alikuwa na matokeo bora kwenye not head to head, kwa sababu head to head walifungana.
Ndio. Ndio.
Monastir alishindaga 2-0 kule kama unakumbuka vizuri,
Yes. Ndio, na hapa pia akachezea 2 bila.
0.
Yes.
Huku Yanga naye akashinda 2-0.
Yeah.
Kwa hiyo head to head walikuwa sawa kwenye kila kitu, sababu kule Monastir mabao mawili alifunga Boubacar Traore kutoka Mali na Mohamed Sagrawi, huku Young Africans unakumbuka kina Mayele, nafikiri ni alikuwa Mayele pamoja na Musonda, kama si Mayele na Jesus Ducapel Moloko.
Yes.
Sasa goal difference ndio ilimpeleka, kama unakumbuka vema.
Ndio.
Goal difference ndio ilimpeleka kwa sababu unakumbuka vema Mazembe alifungwa mabao matatu hapa, si ndio?
Okay. Yes.
Wale Bamako walifungwa mabao mawili, Monastir alifungwa mabao mawili, probably walikuwa wote wameshafungwa mabao 7 kwa ujumla. Lakini kama unakumbuka vema, Young Africans aliruhusu mabao mawili tu yale ambayo alikwenda kufungwa wapi? Kule na US Monastir. Kwa sababu pale Mazembe pia alimfunga pia kwake Mazembe bao moja, yanakuwa hayo mabao takribani 8, sio?
Ndio. Yes.
Lakini utakumbuka vema hata ule mchezo dhidi ya Bamako Yanga alifunga bao lake moja, yakawa mabao 9 kwa ujumla, bao ambao alifunga Mayele, baadaye wakachomoa.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans alikuwa ameruhusu mabao matatu, amini mabao 4 katika wakati ule, wakati yeye akiwa amefunga takribani mabao 9. Sababu Mazembe alikuja akafunga bao moja hapa la Alex Ngonga, kama unakumbuka ule mkwaju wa foul, sio?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo utagundua pointi 13 ambazo walizishinda ilikuwa ni kati ya pointi 18 ambazo hatua ya makundi ukishinda mechi zote 6 unapata pointi 18.
Okay.
Wao walivuna pointi 13.
13.
Pointi ambazo ukizipeleka kwenye asilimia 13 kati ya 18 ukazidisha kwa asilimia 100 unapata wastani wa asilimia 72.2.
Okay.
Hiyo ndio ni wastani wa juu sana ambao timu inaweza ikakusanya. Simba alifanya hivyo, wastani huo wa pointi 13 kati ya 18, asilimia 72.2 tuliona kwenye segment iliyopita kwenye kundi la 2020-21 aliyokuwa na Ahli, El Merreikh pamoja na Association Sportive Vita Club.
Yes.
Kwa Young Africans kwenda kwenye grupu na kuliongoza mbele ya timu ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana, TP Englebert Mazembe, na ukumbuke Mazembe alimaliza wa mwisho.
Yeah.
Sababu Bamako alimaliza wa tatu, Monastir akawa wa pili, Monastir na Yanga wakaenda hatua ya mtoano. Na kutokea pale unakumbuka Yanga alifunga mabao 8 kuanzia robo finali yale mawili ya Rivers, akaenda kucheza na Marumo akampiga 2-2 nje ndani, mabao 4 hayo 6.
Yeah.
Lakini dhidi ya USM Alger finali alifunga pia mabao mawili.
Ndio.
Kikanuni bao la ugenini likawa limewahukumu Young Africans. Kwa hiyo ni tathmini hiyo, walikuwa na wastani mkubwa sana wa points na goal difference yao ilikuwa njema, takriban 5 kwa maana ya 9 toa mabao ya kufunga 4.
Ndio.
Ya Gamondi sasa ya msimu uliopita, trend inaonekana kwa maana kile walichokivuna kwenye hatua ya makundi kilishuka, lakini kiwango cha ugumu wa wapinzani kilikuwa kimeongezeka.
Yes.
Kwa sababu wakati uko kwenye kundi moja na Mazembe, uko kwenye kundi moja na Bamako na Monastir, kwenye lugha ya picha utasema anaonekana giant ni Mazembe ambaye alimaliza wa mwisho.
Okay. Yes. Yes.
Labda utasema Monastir anaweza akafuata kwa ugumu kidogo, pamoja na Yanga walikuwa hawapishani kwa sababu Yanga alikuwa hajafika hatua hiyo kwa muda mrefu.
Yeah. Ndio.
Lakini utasema of course tunapoongelea kwa muda mrefu si kwamba hatua ya shirikisho hawajacheza.
Yeah.
Kuna msimu walikuwa kundi moja na kina Gor Mahia hapa kama unakumbuka vema, na MC Alger hawa hawa ambao msimu huu wako nayo. Lakini kwa maana ya Champions League sasa unakutana na mpinzani kama Belouizdad ambaye alikuwa karibia misimu 5 6 mfululizo hakosekani hatua ya makundi.
Ndio.
Unakutana na mpinzani ambaye anakwenda kuwa bingwa wa michuano hiyo kwa maana National Ahly.
Al Ahly, yes.
Timu pekee ambayo unasema wanao nikiichungulia hii naweza nikapambana nikavuna alama 6 au 4, akabaki Medeama kutoka Ghana kama unakumbuka vema.
Yeah.
Lakini Young Africans anakwenda anascore mabao 9 yale yale sawa na ambao aliyafunga akiwa na Nabi, sio?
Msimu ulioisha, yes. Yeah.
Unakumbuka vyema yale mabao 9, lakini akiwa ameruhusu takriban mabao 8 nafikiri ilikuwa, kwa sababu matatu yalikuwa Ya Belouizdad, kulikuwa kuna moja la Medeama, sio?
Belouizdad wanafunga 3. Yes. Yeah.
Kulikuwa kuna moja la Ahli kama unakumbuka vema.
Ahali, yes.
Yalikuwa mabao mangapi?
Matano hayo.
Hayo yalikuwa ni matano ambao ndo walikuwa wameruhusu, sio? Kwa sababu mechi za nyumbani la Ahli ilikuwa 1-1, kwa hiyo inakuwa mabao 6.
Yes.
Bila kusahau kwenye mechi dhidi ya Medeama, Medeama hakuscore bao hapa, si ndio?
Ndio. Yes.
Lakini Belouizdad alikula chuma 4, kwa hiyo unaweza kuona walikuwa wameruhusu mabao matano.
Mabao 6.
Of course mabao 6. Kwa hiyo unaona goal difference ilikuwa positive 3, sio?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo unachoweza ukaona labda kiwango cha kuruhusu kiliongezeka, sababu kwa Nabi walikuwa wameruhusu mabao 4 kwenye hatua ya makundi, hapa wanaruhusu mabao 6. Lakini angalia kiwango cha wapinzani, Belouizdad kumfunga Yanga 3-0 kule Algeria haikuwa kiwango kidogo.
Yeah.
Wale kina Abdurrahman Meziane, kina Abdelrauf Benguit, unakumbuka, kina Zinedine Belaid katika kikosi walikuwa ni miongoni mwa watu ambao hauna shaka. Wale kina Hussein Selmi ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa ngumu. Hata mabao 4-0 ambayo Yanga anashinda kwa Mkapa ilidhihirisha kiwango kikubwa sana cha ubora ndani ya kiwanja na kwenye benchi la ufundi la Gamondi.
Ndio.
Kwa hiyo wanakwenda sasa wanamaliza lile kundi, kama unakumbuka vema, walimaliza na pointi 8 wakiwa wamemaliza sawa na Belouizdad. Lakini kigezo ambacho kiliwasababisha Yanga avuke kwenda quarter final, hatua ya robo final, unakumbuka ilikuwa ni head to head.
Yes.
Yeye alimfunga Belouizdad 4-0, Belouizdad kule alishinda 3-0. Kwa hiyo ukitazama tayari kulikuwa kuna difference ya goli moja ambayo Yanga anafaidika nalo.
3-0, yes.
Kwa hiyo utaona kiwango cha kukusanya pointi 8 kati ya pointi 18 ni asilimia 44.4 ambayo ndio kiwango Yanga alikuwa nacho.
Yeah.
Kutoka asilimia 72.2 kwenye shirikisho mpaka 44.4 inaweza ikaonekana imeshuka, lakini nguvu na uimara wa mashindano unapishana.
Ndio.
Kuna kazi ya mwalimu Sead Ramovic kuhakikisha aidha anavuka kile kiwango cha alama ambayo alizipata kwenye hatua ya makundi. Kumbuka Bwana Zanet, hatuzungumzi baada ya robo finali, sijui hatua za preliminary zilikuwaje. Tunaenda kwenye hatua ya makundi, tunazungumza vinavyohusu makundi peke yake.
Makundi pekee, yes.
Kwa hiyo as far as group stage is concerned, kwa mujibu wa hatua ya makundi pekee, mwalimu Sead Ramovic na kundi lake la ndugu zake ambao wako nao pale, sio kina Zokro na kadhalika, kazi yao kubwa ni kuhakikisha je, pale Gamondi alipoweza kuondoka na pointi 8 na kwenda quarter final, tunaweza tukazivuka, itakuwa ni rekodi nyingine kwenye hatua ya makundi kwa upande wa ngazi ya Champions League. Lakini kiwango cha mabao ambao aliruhusu mabao 6, tunaweza kusema ilikuwa ni kiwango kikubwa.
Ndio.
Ukigawanya kwenye mechi 6 za makundi, ilikuwa ni wastani sawasawa kuruhusu bao katika kila mchezo.
Yeah.
Kwa hizo tunaweza kusema ni trend ambazo mwalimu Sead Ramovic bila shaka kwenye mafaili yake atakuwa tayari ameshayapitia kuona wapi anakwenda kuparekebisha. Bahati nzuri wachezaji ambao walikuwa wanaonekana na majeraha, wengine walikuwa na suspensions za kadi na kadhalika, wamerejea kwenye kikosi, sio? Jobu na Baka wameona kwenye ngazi ya national team wakiwa vizuri.
Yes.
Khalid Aucho The Cranes ameiongoza kufuzu kwenda Morocco, sio?
Yeah.
Kundi la kina Shadrack Sakaboka na kina Yao Kouassi, madaktari wa Yanga wataendelea kutoa taarifa nini kinaendelea. Mwalimu ni mpya, kila mtu yuko fair sasa. Namba ndani ya kikosi kupata chance ya kucheza kwa sasa sio zawadi.
Yeah.
Ukimuimpress Sead Ramovic utakuwa umemuimpress kuweza kukupa namba ya kucheza ndani ya kiwanja. Lakini tunachokiweza kwa Sead Ramovic ni kile alichokifanya Gamondi last season kufika kota, lakini kabla ya hiyo kota kuna rekodi bora anaweza akaziweka hapa.
Yeah.
Ana Mazembe, ana MC Alger, ana Al Hilal. Tutaona tarehe 26 ambayo sio mbali, inshallah Mungu akipenda ni Jumanne, kuona je, safari dhidi ya Al Hilal, timu ambayo imekuwa haikosekani kwenye hatua ya makundi kwa msimu karibia 6 sasa, wakiwa wanatumikia ligi ya Mauritania na wanaongoza ligi ya Mauritania so far mpaka walipofikia, ligi ambayo imekuwa na vigogo wa Mauritania kama AS Douanes, wapo wakina Nouadhibou FC, El Merreikh yuko pia kule kule, lakini Al Hilal anaonekana yuko nondo.
Yeah.
Kujua kina Ahli wakoje na nini, tuna siku za kutosha. Mungu akipenda tutaangalia vizuri kina Aime Tendeng, kina Serge Poku. Mwanao sana ulimtamani aje acheze ligi ya NBC, lakini Al Hilal walienda Aseki wakaenda akamchukua
Sana sana Sajipo Kuu. Watu wakaongeza fedha zaidi, na hiyo ndio miongoni mwa usajili ambao nilifeli, na ilifeli kwa sababu ya msuli wa pesa.
kabisa.
Yaani watu wakaongeza dau kubwa zaidi ya timu zetu hapo nyumbani, shughuli ikaisha, lakini alikuwa anakuja hapa Sajipo Kuu.
Serge Poku. Hivi Adama Kulibali hukumzungumza kabisa.
Hapana.
Huyo naye yuko pale mwamba mmoja Al Hilal Omdurman.
Ndio.
Najua mashabiki wa wananchi pale wana comment tu, Aje hata Cristiano na Messi, au sio?
Sawa Gatlisini Muno, mimi nikushukuru sana, lakini ni wakumbushe tu watazamaji wetu kwamba nguvu kubwa tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade.
Asante.
Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kwa maana mzigo wako unafika kwa wakati, alafu gharama zake ni kitonga, yani mseleleko, na mzigo utafika ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini kama itoshi, pia wanasafirisha mara 3 ndani ya wiki moja. Fanya maamuzi sasa ili uweze kupata mzigo wako kwenye hali nzuri. Tosha kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Nyuma ya kamera ni Brown James. Kwa heri.